Makiwa kutoka hapa NTV.
Na tukisalia katika taarifa hiyo ya tanzia ni kwamba watu wanne wamethibitishwa kuaga dunia baada ya chombo aina ya tuktuk walichokuwa wakisafiria kuhusika kwenye ajali katika barabara ya Ahero kuelekea Boya katika kaunti ya Kisumu.
Mtazamaji, inadaiwa kwamba ajali hiyo ya usiku wa kuamkia leo ilitokea baada ya dereva wa basi kujaribu kulipita lori, lakini kwa bahati mbaya akakutana ana kwa ana na tuktuk iliyokuwa ikielekea mjini Kisumu.
Na miongoni mwa walioaga dunia ni abiria watatu na dereva wa tuktuk hiyo, huku miili ya wanne hao ikihifadhiwa katika makafani ya hospitali ndogo ya Ahero kwa upasuaji.
Sasa mimi mafikirio yangu alikuja tu kwa dakika chache, nikafikiria, nikasema wacha nitume hii mama aende polisi, labda alishikwa usiku ama alipata njia ingine. Akakuja polisi hakupata, ndio nimetuma yeye tena, nenda hapo pale mochari kwenda angalia. Akifika hapo mochari akasema amepata yeye amekufa.
Juu magari wakipita Boya, hiyo speed wanaenda nayo iko juu, ndio maana tumepata ajali mingi hapo katikati. Juu nimepoteza anko yangu na amewacha wake wawili na watoto wanne.
Kutokea Januari this year tushapoteza watu wengi hapo. Magari zinapita tu, hakuna hata brakes, hakuna hata bumps. Tunaomba tu serikali kama wanaweza eka bumps juu magari wawe na speed governors, kwa tumepoteza watu wengi.